Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na issue, anadai kwamba Watanzania wanatakiwa waorganize maandamano. Unaona bwana, Watanzania wanatakiwa waorganize maandamano ili kutetea vile ambavyo Mange Kimambi anaviona haviko sawa. Na hapa comment section nimeshakuletea ujumbe ambao kuweza kuandika, anasema vitu ambavyo watu wanatakiwa kuandamana kwavyo ni anasema katiba mpya, ugumu wa maisha, ajira, tozo, bandari, bei ya mabando, huduma za kiafya na uminywaji wa demokrasia. Sasa kwenye comment section hapa akaja akasema tuko tayari, piga kazi dada. Akaja akasema umesahau katiba mpya ndio muhimili mkubwa. By the way ameandika. Akaja akasema mimi, anasema mimi kwetu Dabaga wakuu. Akaja akasema kwamba kipindi nipo Iringa kuna mwana akasema ametoka Dabi. Akaja akasema pia kwamba ndo huyo mwana ndo mimi. Akasema kwamba even me. Akasema kwamba mimi nipo tayari hata saizi dada. Maana nimechoka. Akaja akasema kwamba wakiandamana watu utaweza. By the way, Mange Kimambi anasema yawe maandamano ya amani ambayo maandamano ya amani na ya kistaarabu. Yasa kwamba angalau leo umeongea sense. Hii pia mimi imenigusa. Zote sita hizo ziko sawa kabisa. Akaja akasema fanya kazi wewe, hacho puzi. Kwa sababu kwamba tulia wewe ajuza kenge nini? Kwa sababu kwamba sura ngumu kama kalio bwege wewe, unatafuta kuandamana unashindwa kufanya kazi za msingi. Yasa kwamba lakini pia tukumbuke maafa yaliyotokea Kenya, kwa sababu Mange Kimambi anasema inatakiwa watu waandamane kama Kenya, japo wasifanye vurugu. Sasa hapa anasema lakini pia mkumbuke katika maandamano hayo, mkumbuke yaliyotokea, maafa yaliyotokea Kenya. Yasa kwamba haswa tuangalie, je, Wakenya wangapi walipata madhara? Madhara yapi katika kuandamana kwao? Tusifanye mambo kwa kuiga kwa wenzetu. Yasa kwamba yani hiyo dada sasa kwamba yani huyo dada ni mjinga mpaka kesho. Maandamano moja ya nchi ni kwamba maandamano ni moja ya nchi kumwaga damu na kukosa amani, vita na kuendelea. So hapa anasema kwamba maandamano ni moja kati ya sababu ya nchi kumwaga damu za watu, lakini pia watu kukosa amani, vita na kuendelea. Yakasa kwamba ushaanza uoga wewe, vaa miwani ambao kidume, pambania nchi yako. Kwa sababu kwamba hakuna ukombozi unaopatikana kirahisi. Hata South Africa watu walikufa, ndio ukombozi ukapatikana. Hakuna ukombozi bila kulipa gharama. Kwa sababu kwamba hakuna mabadiliko yasiyokuwa na maafa. Hata kama unaogopa kufa, kwamba kama unaogopa kufa hufai kwenye hizi harakati. Anasema jifungie chumbani na ujinga wako. Kwa sababu kwamba nchi hii na baadhi ya wanaume waoga kweli. Wanachojua wenyewe ni kujichubua tu na kulelewa tu, na ndio maana mashoga ni wengi. Akaja akasema kwamba kuandamana ni haki ya kikatiba. Na tena polisi wanatakiwa wawalinde, kwani siku ile kwamba polisi wanatakiwa wawalinde siku ile watu wanapoandamana. Yakaja akasema pia kwamba wewe usiye muoga unadhani unaandamia Instagram. Huyo anayekuhamasisha mwambie arudi Tanzania aje kuandamia huku. Kama yeye kweli ni mwanaharakati kweli. Anasema kwamba tumia akili, wacha kuendeshwa na fikra mzee. Yasa kwamba change haiji bila maafa na damu kumwagika. Yasa kwamba pamoja na yote the bill was rejected. My dear, hata walio pigania uhuru sio wote waliuona, kwamba sio wote waliuona au waliufurahia. Ni lazima kuwe na changes. Yakaja akasema pia kwamba umeambiwa no violence ama hata cha kuombea maji hujui nini. By the way, hapa anasema kwamba Wakenya licha hayo yote kuandamana na nini, lakini kila ambacho walikuwa wanaandamania kilifanikiwa. So anasema the bill was rejected.
My dear, hata waliopigania uhuru sio wote waliuona au sio wote waliufurahia, ila lazima kuwe na changes. Yakaja akasema pia kwamba lazima tumwage damu ili haki ipatikane. Wewe unadhani haki inapatikana vipi? Acha uoga, mtoto wa kiume. Anasema kwamba Wakenya mbona walikiamsha mpaka rais akasalimu amri. Yakaja akasema pia kwamba nothing comes on kwamba nothing comes on a golden au ndo golden plate without struggle and fighting. Huyu akaja akasema pia kwamba Yesu, Yesu wangu wananiua. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange, kwa nini okay, Mange njoo Bongo bwana, mimi nije Ulaya, mimi niandamane Ulaya, wewe uandamane Bongo. Anasema kwamba wewe kuweza na kuuliza wewe kuweza, unaijua hiyo? Kwamba naijua hiyo. Anasema kwamba hatutaki, bora dagaa kauzu kwenye amani. Yakaja akasema pia kwamba mnawaibia wananchi kwa kigezo cha amani. Yasa kwamba point, yani huyu ni mpuuzi kweli kweli, eti yeye andamane Ulaya, wengine waandamane Tanzania. Nyo, anasema kiufupi hatutaki virungu sie. Anasema kwamba kama riziki Mungu ndiye anayetoa. Yasa kwamba tuko tayari, tatizo ni polisi. Polisi jamani. Yasa kwamba wewe hauko tayari. Yasa kwamba niko tayari ndugu yangu, but ingekuwa poa sana kama hawa polisi wetu wangekuwa upande wa wananchi kama Kenya, kila mtu akachoka na yanayoendelea. Sasa kwamba nitakuelewesha kipenzi changu. Je, huyu ndugu ninaye amhurumia leo akifa kwa kukosa huduma bora za hospitali, akifa kwa umaskini uliokithiri, akifa kwa ubovu wa miundombinu, je, siku zote inabidi tuangalie mbele yetu na vizazi vyetu kwa matokeo yaliyo bora ili kuishi maisha mema. Mpendwa, unafikiria leo yako, lakini kumbuka kuna kesho yako. Leo unaona unapoteza watu fulani kwa sababu hiyo, lakini huwezi jua kesho unaweza ukawapoteza watu zaidi ya hao kwa sababu ya huduma mbovu za kijamii na umaskini uliokithiri.